Jambo jambo, umoja ni nguvu DRC. Habari gani wa ndugu, habari marafiki, habari wa baba wa mama, vijana wavulana na wasichana wote wenye kutusoma kwa muda huu, mnaendeleaje mahali mlipo wa ndugu? Ni ndugu yenu Yotamu Yves, pacificateur wa Hona Mae Plateau territoire ya Uvira Fizi Mwenga, baya amekuja kuzungumza mawili matatu mchana wa leo. Nafikiri kuna vijana wengi wa baba wengi ambao labda ni mashuhuri sana kusikia lugha ya Kiswahili na itatusaidia sana kusikia objectif ya hii sauti au ya hii audio. Nimefikiri tuzungumze na watu fulani fulani, tuambie ya kwamba nchi ya Kongo na Wakongomani tayari wamekwisha kufumbuliwa macho, wanaanza kujua kila kitu, wanaanza kuelewa kila kitu. Inakuwa tofauti sana na ile wakati ya 1996, wakati wa vita vya Songa Mbele vya AFDL, wakati tulikuwa tunauliwa na hatutatambua chochote kile. Watu walipondwa pondwa kama vile magugu ya ngano, watu wakasagwa kama vile makapi ya mahindi, hiyo wakati ya 96, na watu walikuwa wanatafuta nani wao wawasemee, nani wao wawapiganie, hawakumpata. Ndugu zangu wenye kujiita leo Wanyamurenge, wenye kujiita leo sijue kama ni Watusi, wenye kujiita leo kama ni Wanyarwanda, wengine wanaitwa Ibifobagane, waambie kama huyu mwenye kuitwa Nyarugabo na Azarias Ruberwa na bengine na bengine wenye kuwa nyuma ya agression ya nchi ya Kongo, hao wote wanawachuruza ninyi, wanawafanya business yao. Unajua juu ya nini wamewafanya kuwa biashara? Kwa sababu kama haingelikuwa wakati ya RCD, labda huyu Nyarugabo hangepata wazifa ya kupata kazi mu government ya Kongo. Yaani ilifo kuwe vita pour que bakina Moise Nyarugabo, bakina Azarias nabo bapate makazi, au mwenye kuitwa leo Muhivwa, Banamunene na bengine bote, kusudi nabo bapate kazi mu government ya nchi. Bo lazima kwanza basuete bakuwe nyuma ya agression ya nchi, njo vile batu bakufe sana, nchi iporewe, siyuwe nini, manyanga yote ifanyike kusudi wapate kazi. Ndugu yangu, kuko watu wengine wanachuruza vita, weye unakufa, yeye anaganye. Na ninyi surtout communauté ya aba Batusi, niko naona muna macho lakini bado hamuoni, muna masikio yasiyosikia, lakini ingelikuwa mnajua kufanya analyse ya kuwasaidia katika maisha ya kila siku. Communauté ya wenye kujiita Watusi, hawa Watusi wote, hata wawe Watusi wa Kongo, sijua wawe Watusi wa wapi, wa Sud Kivu, wa Nord Kivu, wanafikiri kumwanga damu bila hatia, damu isiyokuwa na makosa, njo maendeleo yao. Hawa watu wanawafanya business, wanawachuruza ninyi. Vijana wenu wanakufa sana kwa wingi, watoto wenu wanakufa bila makosa, watoto wenu wanawafanya business wanakufa kusudi wenyewe wapate kazi. Secrétaire Nyarugabo hange kuwaka secrétaire wa Kabila bila RCD kuwepo. Nyarugabo hange kuwaka sénateur, hange kuwaka député, hange kuwaka ministre huyu Azarias Ruberwa, ama hakungelikuwa ile vita mko mnasikia ya kila siku. Pamoja na hiyo, wandugu, ache niwaambie ya kwamba depuis nchi na umbwa inaitwa kuwa nchi ulimwenguni kote, hatuyaonaka communauté kama communauté ya Kinyarwanda Kitusi. Mtu mwenye ukisikia agression inaingia mwinchi yao, anakuwa wa kwanza kujikuta nyuma ya ile mabandia wa wale mabandia, nyuma ya agression kupiganisha nchi yake. Kama mwinchi mnatokea conflict fulani, unakuta jamaa yenu na kabila yenu wote wanajikuta nyuma ya mabandia, nyuma ya wale watu wanaopora nchi na kuua nchi na kupiganisha government ya nchi. Pamoja na hiyo, wandugu, acha niwaambie kama Wakongomani tayari wamekwisha kufumbuliwa macho, Wakongomani wameona mbali, Wakongomani wamejua umuhimu wa nchi yao, Wakongomani wamejua faida ya hii nchi na wanajua ya kwamba bila hii nchi hatutapata ingine kama Kongo. Sisi Mungu alituumba, akatuumba, akatuita kuwa Wakongomani na akatupa, akatugawia hii nchi ya Kongo.
Hatukuandika demande juu tuitwe Wakongomani, hatukulomba kibali kwa mtu fulani juu tuishi katika nchi ya Kongo na iwe yetu na mababu zetu. Lakini hawa wa ndugu zenu wa Nyarugabo, hawa wa ndugu zenu wa kina Azarias Ruberwa, bana bachuruza siku kwa siku, munakufa kwa uwingi kusudi yeye apate kazi. Saa hii vita iko naendelea, watu wako wanakufa. Nyarugabo anajiponda Amerika, Azarias Ruberwa anajiponda mu nchi za nje, tujuru naye nawaza ni Amerika. Hao wote wanasubiri kwanza mazungumzo yaendelee, negotiation iwepo, wakati wa kugawa sasa madaraka ku government ya nchi, nao sasa wanajitokeza, wanapewe sasa kuwa watu fulani katika government ya nchi. Alors, ndugu yangu, acha nikuambie kama hii sio wakati tena ya kujiachililia, ni wakati sasa ya kufumbuliwa macho, watu waone mbele, watu waone nyuma, watu waone ngambo na ngambo. Tofauti na ile, ndugu yangu, hakuna msaada. Pamoja na hiyo, acha niwaambie kama haiko rahisi sana kuona huyu Mnyarwanda Mtusi anagawa nchi ya Kongo, anabalkanize nchi, anafanya kama ni Empire Hima, anafanya kama ni Republique Rwandaise ya pili au ya tatu, sijui. Ile haitakuwa rahisi. Kesho iko tu watu wakufe sana ngambo na ngambo, watoto wakubwa, wa mama, wa baba waangamie, wengi watakufa, damu itamwangika kwa wingi, lakini mwisho wa rebelioni kushindwa tu. Na hawa wote wenye kujiweka mbele ya rebelio wengi watakufa nao bado wangali watapoteza maisha. Sio kusema kama wao ni mashujaa shupavu sana kuliko Laurent Desire Kabila mwenyewe alikuyaka na AFDL na mwisho walikuya kumuua ni hawa hawa Watusi tu. Nyuma ya kuona wameshinda vita, wamekamata nchi, mwisho Laurent Desire Kabila alikufa, aliuliwa tu. Na hawa Watusi hawana huruma, hawa Watusi ni nyoka, hawa Watusi wanakuwa na sumu, hawa Watusi hawana chochote cha kuweza kusaidia mkongomani awaye yote. Wala ninyi wenye Rwanda wenye kuwa nyuma ya wandugu zenu wakina Nyarugabo hawatawasaidia kitu, isipokuwa tu ni walio wengi kufa, kupoteza maisha, damu imwangike isiyokuwa na hatia, na mwisho wa kuyipata wazifa ya kuitwa wa ministre, ba député, sijue banani, yaani wale hawataishi kwenye hakuna vita hata siku moja. Ndugu zangu, mnapaswa muangalie mbele, musikuye kuwa saa vile watoto wadogo sana, msikuye kuwa vipofu vya miaka yote. Mko mnakufa juu mwenzako apate kazi. Muhivwa huyu Muhivwa mu maelection electorale anakuyaka shindwa maelection na 0,01 0,01 ya masauti, yeye na munene na 0 hapataki. Lakini hao wote wanawadanganya leo kwamba ni wakongomani wako mbele ya agression ya nchi, wako nyuma ya agression ya nchi, kusudi nao wafanyikishe kupata makazi. Oh, M23 ikikamata nchi, oh, kila msomi atapata kazi, kila mchuuzi sijui atachuruza na amani, oh, batajenga mabarabara, sijui batajenga nini. Saa ngapi hiyo na wakati gani? Kwa nini Nangaa hakuvifanya mbele ya wakati? Kwa nini huyu Kanambe mwenye alitawala miaka 18? Kwa nini hakutuonyesha mwangaza? Kwa nini hakutumika? Sasa wakati anakuya muagression njoo atatumika. Pamoja na hiyo, muache upumbavu wenu, muache na ujinga wenu, muwe watu wazima, muokoke, mjue kumpenda Mungu, mpende nchi yenu, mpende na guvernema yenu. Wakati wa matatizo fulani, hapana kwenda kuleta nchi jirani maadui wakuje kupiganisha nchi, wa mwange damu ya waraia na kupora nchi. Asante na Mungu awabariki. Ni Yotamu Yves.